Kwetu ni yeye, kuamka kwetu ni yeye. Tuna kila sababu za kumwambia Mungu unaweza katika maisha yetu. Tuna kila sababu za kumwabudu Mungu katika maisha yetu. Amen. Na leo tutakuwa na somo ambalo linasema kuondoa roho ya aibu kwenye maisha yetu. Kuondoa roho ya aibu kwenye maisha yetu. Na Mungu akubariki, na pia umwombe Mungu akusaidie kuelewa hichi kitu. Na pia katika safari yako ya kumtafuta Mungu uone namna ambavyo inatakiwa ufanye maamuzi sahihi ili hii roho ya aibu ambayo shetani ameiwekeza ndani ya watu iweze ikatoka na isikurudie tena katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizi ni vita za adui kuhakikisha unaaibika, kuhakikisha unadhalilika, kuhakikisha unapata aibu kwa kila kitu ambacho unakifanya katika maisha yako. Hii ni roho. Unaweza ukafanikiwa kwa muda
Kuwa nuru katika biashara ambao umesimama watu
na siku hii roho ikitolewa, unarudi katika hali ile ile ambayo ulikuwa nayo mwanzo. Unarudi kwenye matukio yale yale ambayo umekuwa nayo mwanzo. Unarudi kwenye umaskini na kudhalilika ule ambao ulikuwa nao mwanzo. Hichi ni kitu ambacho inatakiwa ukielewe, na pia umwombe Mungu sana akae upande wako, kwa sababu hii hila ya aibu unaweza tu ukafurahi kwa muda, unaweza tu ukapata kwa muda, na baada ya muda fulani ikawa inaendelea kukufuatilia na ukarudi kuishi maisha yale yale. Usipokaa sawa, unaweza ukauza hata vile ambavyo umevipata ili kuhakikisha tu umekaa katika mazingira yale yale ya kudhalilika, mazingira yale yale ya uhitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ni roho ambayo ina uwezo wa kukufuatilia katika hatua zako za kila siku za maisha yako, kuhakikisha unaendelea kuishi maisha yale yale ya kudhalilika, ya kuaibika, ya kuonekana mtu bure. Furaha utaipata kwa muda, amani utaipata kwa muda, biashara utaifanya kwa muda, fedha itaingia kwa muda na itaondoka, na aibu utabaki nayo. Kuna vitu vya thamani unaweza ukavinunua kwa vipindi tu na vikaisha kwenye mikono yako na aibu ukabaki nayo. Unaweza ukawa na nyumba na ukaiuza na aibu ukabaki nayo. Unaweza ukawa na ndoa na ikaharibika na aibu ukabaki nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu wa Mungu, jilinde na kujichunga sana pale ambapo unaona mambo mema yanakuja katika maisha yako au vitu vya msingi ambavyo ni mahitaji muhimu ya mwanadamu, unapoyapata katika nafasi fulani ambayo unaipata. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati umemtafuta Mungu na Mungu akakupa nafasi ya kukuinua, usitamani kurudi tena kule ambako ulikuwepo mwanzo. Pambana na ile roho ambayo ilikushikilia kule chini ambako ulikuwa unadhalilika, ulikuwa unaaibika, ulikuwa unaonekana sio mtu bure miongoni mwa marafiki zako, miongoni mwa watu ambao uliwaamini, miongoni mwa watu ambao ulifanya nao biashara na kazi. Kwa hiyo Mungu anapokupa neema ya kuinuka tena, kuna aibu ulipitia, usitamani.
Hautatoka hiyo.
Aliyemtoa kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. La sivyo, utakapojisahau, hii roho ya aibu inakufuatilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Inakufuatilia na mwisho wa siku utajikuta unarudi kule kule ambako ulikuwepo mwanzo na ukadhalilika zaidi ya hata pale ambapo ulikuwa mwanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukaanza kujisahau na kusahau maumivu ambayo uliyapitia mwanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukishaanza kuona dalili kama hizo kwako, ujue kuna milango tayari imeshaanza kufunguka ya kukaribisha aibu ile ile. Inaweza isije kwa njia ile ambayo uliizoea, ikaja kwa njia nyingine, kwa sababu tayari wewe ni wa kutiwa aibu na nguvu za uovu. Aibu unaweza ukaipata kupitia watoto, kupitia vitu ambavyo unavifanya kwa saa hiyo. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie roho ya aibu isiendelee kutesa maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie roho ya aibu isinirudishe mahali ambapo nimetokea. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Sema e Bwana Yesu, chochote ambacho umenipa kuanzia saa hii, ninaomba unisaidie kisiponyoke katika mikono yangu, nikarudi tena katika hali ya kudhalilika, katika hali ya kuaibika. E Bwana Yesu, ninaomba kibali ndani ya huu mwaka, nisirudi chini, nisirudi kwa aibu, nisirudi kwa vita, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Yesu nisaidie. Amen. Mungu akakuinue hapo ulipo. Mungu akakuongezee hapo ulipo. Mungu akakuwezeshe hapo ulipofikia. Sijui naongea na huyo mtu hapo, hao watu hapo. Ndoto zinazoleta aibu kwenye maisha yako, kwenye taratibu zako, hakikisha leo unapambana nazo zinaisha, na kumruhusu Mungu zisirudi katikati wa maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Watu wengi wanatembea katika roho za kutokufanikiwa, roho za shida. Nisikilize. Watu wengi wanatembea sana katika roho za kutokufanikiwa, roho za shida. Hebu sema e Bwana Yesu. Rudia tena, sema e Bwana Yesu, roho ya kutokufanikiwa haina nafasi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema roho ya kutokufanikiwa haina nafasi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema roho ya shida haina nafasi ndani ya huu mwaka na siku zote za maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema roho ya shida haina nafasi kwenye maisha yangu kuanzia leo na siku zote za maisha yangu. Hebu sema e Bwana Yesu, ninaomba sana ndani ya huu mwaka unisaidie kuepuka roho za shida kwenye maisha yangu. Nakataa kuishi katika mpango wa shida. E Bwana Yesu, naomba kibali ndani ya huu mwaka. Amen. Mmoja ampe tena Yesu makofi. Kuna watu Mungu amewakusudia hapa. Nisikilize kwa makini na uruhusu nguvu za Mungu zikusaidie hichi kitu, kwa sababu kuna watu wanaishi katika roho za shida. Shida kwao haziishi, kikitoka hichi kinaingia hichi, ili mradi tu adhalilike. Kuna watu wanaishi katika roho za kutokufanikiwa. Kila anapofikia kilele cha mafanikio, adui anampromosha mpaka mwanzo. Roho nyingi ambazo adui amekuwa Labda ni mfumo wa maisha yetu, jinsi vile tumeamua kuishi, ndio zinatengeneza roho hizi za aibu. Kuna mtu ambaye anaweza akawa amejipangia mfumo wake wa maisha ya kuishi. Bwana Yesu asaidie sana, ambapo umepenyeza roho ya aibu katika maisha yake. Kuna mfumo ambao wa maisha uko nao, hebu uchunguze vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mfumo ambao aibu tumetengeneza sisi wenyewe katika maisha yetu, na ndio tunauishi. Tunajikuta tunatengeneza connection na nguvu za adui katika maisha yetu, na pia tumezaliwa mazingira ambayo tumekutana na hizi connection. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Iwapo nimezaliwa katika connection ya nguvu za giza, ya nguvu za aibu, leo nakataa. Yesu, ninaomba unisaidie. Sema, mfumo wote wa maisha ambao nimejipangia kuishi, ambao una lango la aibu ndani yake, e Bwana Yesu, ninaupinga, ninaukataa. Ninaomba Yesu nisaidie kutengeneza mfumo mwingine wa maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. E Bwana Yesu, naomba ndani ya huu mwaka mfumo wote wa maisha unaoniletea aibu, e Bwana Yesu, ukanifunike kwa damu yako na kuniondolea aibu hiyo, kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina na atabariki. Msema, e Bwana Yesu, mahali nilipozaliwa nikakutana na connection za shida, nikakutana na connection za aibu, e Bwana Yesu, ninaomba leo ukaniondolee hizi connection za aibu ndani ya mazingira niliyozaliwa, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wamezaliwa katika mazingira ambayo yanaleta aibu katika maisha yao. Kuna watu wamezaliwa wakakuta aibu tayari zipo ndani ya familia. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu ambao wamezaliwa wakakutana na roho ya kutokufanikiwa katika boma yao. Kuna watu ambao wamezaliwa wakakutana na roho ya magonjwa ya kutengenezwa katika boma yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wamezaliwa wakakutana na vifo vya ajabu ajabu katika boma yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wamezaliwa wakakutana na mfumo wa kuoa na kuacha katika boma yao. Kuna watu wamezaliwa wakakutana na mfumo wa kuzalia nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana, ambao umeleta connection ya aibu. Kuna watu ambao wamezaliwa katika viwango duni vya kielimu. Bwana Yesu atusaidie sana, wakakutana na aibu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina sana na utafanikiwa. Kuna watu ambao wamezaliwa wao wamekutana na mfumo ambao hawawezi kumaliza darasa la saba. Sema amina, ubarikiwe. Sijui kuna watu wananielewa hapa. Sema, e Bwana Yesu, mazingira niliyozaliwa ambayo yamesababisha nikutane na maisha ya aibu, e Bwana Yesu, kwa damu yako leo nakataa hiyo mazingira iliyonikamata wakati nazaliwa, najivua, najitoa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, najitoa kwenye hizo roho za aibu na kuzalilika katika mazingira niliyozaliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, najinasua huko kupitia neema yako na uwepo wako kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina na atabarikiwa. Kuna mahali Mungu anakuweka, kuna mahali Mungu anataka uinuke. Sema, niko hapa leo, kuna mahali Yesu anaenda kuniweka, mahala pangu pa baraka na amani na heshima, mahala pa juu. Nenda ukakae eneo lako leo. Mpe tena Yesu makofi yako. Sema, nimekusudiwa na Bwana Yesu katika nafasi ambazo ameziona zinafaa kukaa mimi.
Nikiwa ndani ya tumbo la mama yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna nafasi Mungu alishaitengeneza ukiwa ndani ya tumbo la mama yako. Sijui unaweza ukaelewa. Na ndio leo inatakiwa ukae kwenye hiyo nafasi ili aibu isiweze kupenya katika maisha yako. Mpe tena Yesu mikono yako. Sema adui wa maisha yangu, achia nafasi yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ninarudi kwenye nafasi yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe tena Yesu mikono yako. Roho nyingi ambazo adui amekuwa akizitengeneza, roho za magonjwa ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumezaliwa mazingira ambayo tumekutana na hizi connection. Mungu akusaidie leo uweze kutolewa huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Tayari tumekuta waliotutangulia, kuna vitu vimeendelea kufanyika katika maisha yao na ndio vile vile tunavyoishi. Sijui unaweza ukanielewa. Nisomee kitabu cha Maombolezo ile sura ya 5 na mstari ule wa 7. Kuna kitu Mungu amekusudia leo. Tusome pale.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wake wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako,
Unasikia, kuna mazingira tumetengenezewa. Kuna mazingira umeyakuta kwenye familia. Kuna mazingira ambayo unayarisi. Baba zetu wametenda dhambi na sasa hawapo.
na sisi tumeyachukua maovu yao.
Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Namna baba zetu walitenda dhambi, walitenda maovu, changamoto tunazopitia sisi. Ninaomba unielewe vizuri. Kuna mtu yuko hapa ambaye anatakiwa hichi kitu akielewe vizuri. Kuna mahali unaweza ukaona unafiti na umeanza vizuri, lakini hautasogea. Utajikuta umerudi chini pasipo kuelewa hatua za Mungu za kuchukua katika mazingira ya kifamilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana tunapaswa sana, wewe ni mwombaji unayemtafuta Mungu kila itwapo leo, uwe na maombi ya kumsihi Mungu rehema ndani ya familia zetu. Kuna vitu vingi ambavyo viko ndani ya familia. Katika maombi yako ya kila itwapo leo, usiache kuita rehema ndani ya familia tulizotokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona namna baba zetu walitenda dhambi, walitenda maovu, changamoto zinatupata sisi. Tumezaliwa tumekutana na hiyo shida kwenye familia. Tumezaliwa tumekutana na hizo changamoto kwenye familia. Tumezaliwa tumekutana na umaskini kwenye familia. Tumezaliwa tumekutana na roho za kudhalilika ndani ya familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho ya kudhalilika inaweza ikakufanya na ikakuonyesha ya kwamba wewe ni mtu ambaye uko juu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ndani yako ukijiangalia huna chochote. Huwezi kusimama mahala popote ambapo watu watasimama kwenye mafanikio. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini roho ya aibu ndani yako inaweza ikakupa hofu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikakufananisha na watu ambao wako katika mafanikio, lakini ukijitazama ni kwamba katika mwili hauna chochote ambacho kinaonyesha mafanikio. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Pamoja na mara ya kwanza mtu alikuona una thamani sana, akakaa na wewe akakupanga na mipango na wewe. Pamoja na mara ya kwanza mtu alikuona una thamani sana kwenye maeneo ya mahusiano, mtu anakuona wewe ni mke bora, wewe ni mume bora, lakini unashangaa ndani ya muda mfupi kila kitu kimebadilika. Maana yake nini? Kuna roho ya kusahaulika. Ile thamani iliyokuwa inaonekana ndani yako haionekani tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Ule ubora uliokuwa Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Lakini baada ya muda tu ule ubora huonekani tena, ile thamani haionekani tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna vitu vinapeperusha ile hali na unakuwa ni mtu wa kusahaulika katika mambo ya muhimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa, na unabaki na ile aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina tena na utafanikiwa. Sema amina tena na utafanikiwa. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Hali yoyote ya kusahaulika katika mambo ya muhimu kwenye maisha yangu naikataa kuanzia leo. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba unipiganie katika hali yoyote ya kusahaulika, na kwa jina la Yesu niko tayari leo kutembea na neema ya Mungu katika kila jambo, kwa jina la Yesu aliye hai. Naona Mungu kuna mtu anaenda kumheshimisha. Sijui unaweza ukaelewa. Kuna watu ambao wamekutana na hiyo mazingira katika familia zao. Sio kwamba kuna mambo hayaji, kuna mambo yanakuja. Sio kwamba ukai vikao fulani vya mafanikio, unakaa vizuri na bajeti zinatolewa, lakini muda unapofika unasahaulika na unabaki kudhalilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Yaani ule ubora uliokuwa nao unaonekana ndani yako hauonekani tena. Ile nuru iliyokuwa inaonekana ndani yako kwa wakati ule, saa hiyo haionekani tena. Kwa hiyo ni upepo mchafu unapeperusha ile thamani ambayo ilikuwa inaonekana. Kwa hiyo unashangaa tu vitu vimetokea na umebaki na aibu. Sema, e Bwana Yesu, hiyo roho ndani ya huu mwaka ninaomba unisaidie isiandame maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Wapo watu wanaishi katika hiyo hali. Watu wapo wanaopitia hicho kitu. Hata hapa ninapoongea wapo wengi sana. Bwana Yesu asaidie sana. Siku ya mambo muhimu wanasahaulika, lakini siku ambayo ni ya kawaida na vitu vya kawaida ndio wanaonekana. Bwana Yesu asaidie sana, na ndio wanatumika sana. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini saa ya kuinuka na kufanya mambo makubwa ili awatoe katika hali ya chini kwenda juu, wanasahaulika kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo unajikuta unaishi maisha ya aibu, maisha ya kawaida, maisha ya chini sana, ambapo huwezi kusogea kibiashara, huwezi kusogea kimafanikio, huwezi kusogea kimahusiano, huwezi kusogea kwa namna yote ile ya kuheshimika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo niweze kurudi kwenye nafasi ambayo ulinitengenezea nikiwa kwenye tumbo la mama yangu. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo niweze kushika nafasi yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Na kila mmoja aseme amina. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna nafasi ambayo adui amekuweka unaibika. Hakuna kazi ambayo haina mtu huku duniani. Hakuna biashara ambayo haina mtu huku duniani. Kuna nafasi ambayo adui amekuweka na nafasi yako imechukuliwa na mtu ambaye sio nafasi yake. Bwana Yesu asaidie sana. Angalia ndani ya mwanzo wa kwanza chochote kile kidogo haupo. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo utashangaa unaishi maisha ya kudhalilika. Utashangaa unaishi maisha ya aibu. Utashangaa kuna vitu ambavyo unaweza kuanza lakini huwezi kuvimaliza. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna vitu unavianzisha lakini huwezi kuvimaliza. Bwana Yesu asaidie sana. Saa ambayo umepanga kabisa, kipindi hichi sitakutana na hii hali. Kuna muda unafika katika kipindi fulani ili uwezeshe jambo fulani livuke, ndio hali inakuwa ngumu zaidi na unarudi na unadhalilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Naongea na hao watu hapa. Ninaomba usikilize neema ya Mungu leo. Hakuna anayekujali. Hakuna.
Yesu atusaidie sana. Unabaki tu unasifiwa, lakini ulichosimamia kusifiwa hakina faida yoyote katika maisha yako. Hao watu, Bwana Yesu atusaidie sana. Haitasaidia kuwa na jina mahali fulani halafu huna chakula. Haitasaidia kuwa na jina zuri mahali fulani halafu huna chochote ambacho kitakuwezesha kusimama katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Zingatia sana maelekezo yanayokuja madhabahuni. Anayetakiwa kupata msaada sio Roho Mtakatifu, ni wewe. Anayetaka kuinuliwa sio Roho Mtakatifu, ni wewe. Anayetaka kufunguliwa sio Roho Mtakatifu, ni wewe. Bwana Yesu asaidie sana. Hakikisha unaomba ukipate unachotakiwa kupata. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, hakikisha katika maombi yako unaomba ukipate unachotakiwa kupata. Jifunze sana neno la Mungu. Ishi katika maisha ambayo Mungu anayakubali. Uombe uweze kupata kile unachohitaji kupata. Kuna watu hawatafunguliwa katika kuomba tu, na wengine watatakiwa wafunge, lazima uelewe hizo taratibu. Kuna wengine watatakiwa kufunguliwa kwao ni rehema, ni toba. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na ufanikiwe sana. Sijui kuna mtu ananielewa. Hakikisha unaomba na unapata unachotakiwa kukipata. Usiombe kama fashion. Bwana Yesu asaidie sana. Tamani Mungu atengeneze ndani ya moyo wako mipenyo ya kiroho, itengeneze mizizi ndani ya moyo wako. Kuna maadui wamepandikiza mizizi katika viungo vya moyo wako wa ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Natamani uelewe hichi kitu, Mungu aweze akakuinue, Mungu aweze akakubariki, Mungu aweze akakusimamie. Sema, e Bwana Yesu, naikataa hali yoyote ya nguvu za uovu inayoniaminisha ninayo na wakati sina. E Bwana Yesu, kuanzia leo ninaweka tumaini ndani yako. Hii roho ya aibu naikataa na kuipinga katika maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya aibu inaweza ikasababisha uishi maisha ya kupanda na kushuka. Sijui unanielewa. Roho Mtakatifu anaziona kesho zetu. Nguvu za Mungu zinaiona kesho yetu. Hakikisha unaomba ukipate unachotakiwa kukipata katika maisha yako. Watu wengi sana wamevikwa vazi la aibu na wanaomba lakini hawapati kile wanachotakiwa kukipata katika maisha yao kwa sababu ya vazi la aibu walilovishwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo utashangaa kuna level unaweza ukaenda sawa hata miaka miwili mitatu, ukakaa katika nafasi ukarelax, na ile roho ya aibu ikakufanya usahau kabisa kule ambako umetokea, na ikaanza kuja kidogo kidogo, na mwisho wa siku ukajishangaa ni mtu wa mateso tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Huwa zinafuatilia, na ndio maana wanasema pepo anapomtoka mtu haendi mbali. Unashangaa sio kwa siku mbili wala siku tatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaweza akakusubiria hata miaka 10. Bwana Yesu atusaidie sana. Na akakurudisha katika hali ya kuaibika na madeni na magonjwa na roho ya kukataliwa na kudhalilika na kupingwa na watu muhimu ambao miaka 4 unashangaa ulikuwa nao vizuri kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu mmoja ananielewa vizuri hapa. Sema, e Bwana Yesu, mazingira yote niliyoyakuta ndani ya familia yanayonisababisha niwe na maisha ya kupanda na kushuka, na ikataa hiyo hali. E Bwana Yesu, ninaomba rehema ndani ya familia niliyotokea. Yesu nisaidie. Kuna mtu leo anapona hapa. Kuna mtu ule ugonjwa leo ukuta ndani ya familia unaenda. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo.
Akusaidie. Tumtafute Roho Mtakatifu ambaye anazijua kesho zetu. Hapo ulipo saa hii huijui kesho yako ikoje. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema usisubutu isumbukie hiyo kesho. Mtafute Roho Mtakatifu akae ndani yako. Anaijua kesho, anaijua miaka yako 10 years mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Hakikisha katika kuomba kwako unaomba na unapata kile ulichokiomba. Ni mwaka wa 3, ni mwaka wa 4, ni mwaka wa 5. Eza ni mlokole kabisa ambaye uko na damu ya Yesu ndani yako, lakini kile ulichowahi kuomba hujawahi kukipata hata mara. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, barikiwe. Inafika mahali ninaomba Mungu akusaidie kumwelewa Mungu zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Omba na uhakikishe unapata kile ambacho unakiomba mbele za Mungu. Ukishaona upati ndani ya miaka 3 4, kaa ujioji na usisubiri miaka yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Nguvu ya Mungu leo itaingia ndani yako. Kuna watu wataanza kuinuka upya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni namna ya wewe kujitunza mbele yake, ni namna wewe ya kutambua ni nini ambacho unakitaka kifanywe na Mungu katika maisha yako. Sijui unaweza ukanielewa. Na kile ambacho unatambua nini Mungu anataka kifanye maisha yako, kwenye maisha yako, hakikisha unatembelea taratibu za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Na kuna watu hapa inatakiwa ubadilishe mifumo ya maisha unayoishi ili kutengeneza mfumo wa Mungu kuingia katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna maisha yako hayatabadilika kwa kukemea na kuomba kila siku. Kukemea kila siku na kuondoa nguvu za giza kila siku haimaanishi ndio kufanikiwa kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna saa ya kuomba, kuna saa ya kukemea na saa ya kumwambia Mungu ninaomba unibariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna saa ya kuondoa maadui katika maisha yako. Kuna saa ya kuwakemea na wakatoka katika maisha yako. Na kuna saa ya utulivu na kumwambia Mungu ninaomba unifanikishe. Alafu ufate taratibu za Mungu kukufanikisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa hiyo umebaki kama ni mama kwenye nyumba, umebaki ni wa kawaida sana. Kama ni baba kwenye nyumba, umebaki ni wa kawaida na aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo zingatia sana maelekezo. Mungu anaenda kukubariki na kukuinua tena. Watu wengi sana wamevikwa vazi la aibu katika nafasi ambazo uko nazo. Kwa hiyo unaona huzingatiwi tena katika ile ndoa, usaminiki. Ila mwanzo ulikuwa na ubora, kila ukizungumza na mume wako mpatana, mnaelewana, mnafanya jambo. Bwana Yesu asaidie sana. Kila ukizungumza na mke wako mnaelewana na unapatana na mnafanya jambo linaenda. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa kuna roho ya aibu imeingia katika ndoa, ule ubora huonekani tena, ile thamani haionekani tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaonekana ni mtu wa kawaida katika ndoa, unaonekana ni mtu wa kawaida katika ofisi ambayo mwanzo ulionekana una kibali sana, lakini kwa kuwa kuna roho ya aibu inakutafuna. Kwa hiyo ule ubora wa bosi aliokuwa nao kuona nao mwanzo umemezwa na ile aibu. Sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye unakaa ofisini, ni mtu ambaye unaonekana ya kwamba unaleta mikosi kwenye ofisi, ni mtu ambaye una mambo ya kusingiziwa mengi. Bwana Yesu asaidie sana. Ni mtu ambaye unatengwa katika mikutano maalum ya kiofisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui naongea na huyo mtu ambaye yuko hapa. Leo kuna mahali Mungu anakuinua kwa jina la Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Sema Bwana Yesu, na ikataa roho ya aibu inayotesa maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Bwana Yesu, aibu ya kipepo ndani ya familia yangu na ikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Bwana Yesu, shuka ukanitetee leo. Kuna watu wanaenda kutetewa leo. Sema amina, ubariki. Sema vazi la aibu walionivisha wachawi leo nalitoa.
Halina nafasi kwenye maisha yako. Sema vazi la aibu alilonivisha pepo la mazingira halina nafasi. Leo nalivua kwa jina la Yesu. Sema vazi la aibu walionivisha nikiwa chuo, nikiwa primary, kuanzia leo nalivua hilo vazi kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaelewa? Kuna kitu Yesu anataka akifanye kwako. Kuna watu wamevishwa vazi la aibu toka mwanzo wa zile biashara zao. Kwa hiyo zimeenda na mahali zimefika, wamerudi chini na wako nyumbani hawafanyi tena biashara. Ila waliposhirikisha watu, ninahitaji kufanya biashara fulani na biashara fulani, waliona ule ubora ambao uko nao na wakakutengenezea mazingira na nini, lakini saa hii hawataki hata ushirikiane nao kwa jambo lolote. Ninaongea na watu na naona lile vazi linawatoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubariki. Mungu anaenda kukusimamia. Yesu anaenda kukusimamia mahali ambapo upo. Kuna roho ambayo inakufuatilia ikurudishe kule ambako umetokea. Sema roho yoyote ile ya giza inayonifuatilia ili nirudishe kule ambako nimekotokea kwa aibu na kudhalilika, damu ya Yesu nena mema leo kwenye maisha yangu. Nakataa kurudi katika hali ya kudhalilika, ya kuaibika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema vazi lolote walionivisha la aibu ili nirudi katika hali ya kuaibika, nakataa, nalipiga, nalivua kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Usiogope, Yesu anaenda kukutetea. Kuna watu wanaelewa hapa. Kuna kitu Mungu anakitengeneza kwako, na kuna nafasi ambayo Mungu atakuweka, utaweza kuaibika. Vitu unavyokutana navyo ni vya kukupa aibu. Kuna watu kila kitu wanachokutana nacho kwenye maisha yake ni kinamletea aibu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye amekutana na kazi ikamtengenezea aibu. Kuna mtu ambaye amekutana na ugonjwa ukamtengenezea aibu.
Agano la aibu ndani ya maisha yako nalivunja leo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, halina nafasi kwenye maisha yako. Kuna mtu anaelewa vizuri? Nisikilize, kuna mwanzo ambao uko nao unauona ni bora sana, lakini una vazi lipi ambalo unatembea nao kwenye huo mwanzo ambao uko nao? Tujifunze kushughulikia roho za aibu katika maisha yetu. Kazi umepata, mwambie Mungu, hii kazi ninaifanya, ulituahidi tufanye kazi, ninaomba isiwe kazi ambayo nitadhalilika, isiwe biashara ambayo nitadhalilika, isiwe ni ndoa ambayo nitadhalilika, isiwe ni kazi ninayoifanya ambayo nitapata aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kuna watu ambao wamezaliwa na mazingira wameyakuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisomee kile kitabu cha Mwanzo sura ya 30 na mstari ule wa 22. Tusome pale, kuna kitu nataka nikuonyeshe kwa haraka haraka. Soma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 30 na mstari wa 22.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Haya ni maombi ya Raheli ambayo alikuwa akimwomba Mungu juu ya kupata uzao.
Mungu akamkumbuka Raheli,
Mungu akamkumbuka Raheli,
Mungu akamsikia, akamfungua tumbo.
Mungu akamsikia, akamfungua tumbo.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Rudia tena.
Narudia kitabu cha Mwanzo sura ya 30.
Haya ni maombi ya Raheli ambayo alikuwa akimwomba Mungu juu ya kupata uzao tena. Uelewe hichi kitu, uelewe hichi kitu. Soma pale.
Narudia kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Amen.
Endelea pale.
Mstari wa 23. Akapata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu.
Unaona? Wangapi wanaelewa hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema Mungu ameondoa nini?
Aibu yangu.
Aibu yangu. Malizia pale. Umemaliza?
Nimemaliza wa 23.
Rudia tena, uelewe vizuri.
Narudia kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mungu akamkumbuka Raheli,
Mungu akamkumbuka Raheli.
Mungu akamsikia.
Kuna mtu leo Mungu atamkumbuka hapa.
Amen.
Kuna mtu leo Mungu atamsikia hapa.
Amen.
Emsema, e Bwana Yesu, ninaomba unikumbuke leo. Emsema, e Bwana Yesu, ninaomba unisikie leo.
Mungu akamsikia, akamfungua tumbo.
Mungu akamsikia, akamfungua tumbo.
Mstari wa 23 na wa mwisho.
Ndio.
Akapata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu.
Akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu.
Amen.
Hebu mpe Yesu mikono yako yenye. Ina maana huyu Raheli alikuwa amefanyaje? Alikuwa amefungwa. Jamani, mtafuteni Mungu kwa bidii. Kuna vifungo, kuna watu wako jela hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamefungwa katika mazingira ya kibiashara, wengine wamefungwa katika mazingira ya uzao, wengine wamefungwa katika mazingira ya ndoa, mahusiano. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui watu wanaweza kunielewa.
Leo Bwana Yesu ameondoa aibu yangu ya kazi. Sema leo Bwana Yesu ameondoa aibu yangu ya madeni. Sema leo Bwana Yesu ameondoa aibu yangu ya biashara. Sema leo Bwana Yesu ameondoa aibu yangu ya kukosa kila itwapo leo. Sema leo Bwana Yesu ameondoa aibu yangu ya ofisini. Sema leo Bwana Yesu ameondoa aibu yangu ya kibiashara. Sema leo Bwana Yesu ameondoa aibu yangu ya watoto. Sema leo Bwana Yesu ameondoa aibu yangu ya kukataliwa. Sema leo Bwana Yesu ameondoa aibu yangu ya kuachika. Sema leo Bwana Yesu ameondoa aibu yangu ya uzao kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Nenda kaolewe, nenda kaoe, nenda kafanye biashara, nenda kapate kibali mahali popote kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema kuanzia leo hii sitatembelea aibu kwa sababu Mungu amenifungua. Amini. Neno la Mungu halirudi bure. Kuna kitu siku ya leo ili neno limekusudia kufanya ndani ya watu, na ninamwona Mungu na nguvu zake akipenya ndani ya watu na kuwafungua katika maisha yao. Sema amina na ubarikiwe. Sawa sawa, si sawa sawa? Sema leo hii Yesu ameondoa aibu ya uchumi ninayopitia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo hii Yesu ameondoa aibu ndani ya familia yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Mmoja mpe Yesu mikono yake. Sema amina na utabarikiwa. Yesu atusaidie sana. Aibu yako wewe ni nini? Unaielewa. Bwana Yesu asaidie sana. Unaijua. Ni kutafuta kazi muda mrefu na hujapata, labda ndio aibu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kuna mtu ananielewa. Aibu yako ni nini? Ni biashara yako kutokuwa na kuongezeka au haina faida kila itwapo leo. Bwana Yesu asaidie sana. Unaijua aibu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Tafakari ndani ya moyo wake. Raheli aibu yake alikuwa ni kufungwa tumbo na kutokupata uzao. Eneo lako ambalo linakutesa wewe ni nini? Unajua eneo ambalo linakutesa, unalielewa. Usitulie kimya, tengeneza na Mungu upesi sana ndani ya huu mwaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Jaribu kutengeneza na Mungu kwa uaminifu mkubwa sana, uweze kutolewa vazi la aibu ambayo ndani ya moyo wako unajua aibu yako ni ipi. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu adui amekamata matumbo yao ya uzazi, hakuna namna wanaona matokeo yoyote. Kuna watu ambao adui amekamata maeneo yao ya uchumi, hakuna namna yoyote wanaona. Kuna watu ambao adui amekamata maeneo yao ya mahusiano, hakuna namna yoyote wanaona. Kuna watu ambao adui amekamata maeneo yao ya kujitafutia riziki, popote pale wanapoenda hakuna namna yoyote wanaona. Leo inaweza kawa umehama karibia mikoa 7 ambayo unafanya tu biashara na hakuna mahali ambapo umeona tokeo. Kila unapoenda unasema ngoja nijaribu mkoa huu, ngoja nijaribu mkoa huu, ngoja nijaribu mkoa huu. Na kila mahali unapoenda hautoki kwa amani kwenye ule mkoa, unatoka kwa aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Yaani unaweza kila mkoa ukaanza na ukapanda vizuri, na mwisho wa siku ukashangaa mali imeibiwa yote katika biashara yako.
Uame na biashara yao. Kuna mtu ambaye naongea naye hapa. Kuna watu wanaelewa aibu zao ni nini. Sasa muombe Mungu leo, wakati unapoenda kutamka, unaenda kupata kibali kikubwa sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu adui amekamata maisha yao, nyota zao za mafanikio, hawawezi kusogea kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unashangaa roho ya aibu imekukamata katika mazingira ambayo sasa ni mwaka wa 7 umekuwa hapo, na kuna watu wamekuja wamekukuta, wamefanya biashara na wanajenga, na wewe huna chochote katika mazingira yale yale ambayo uko. Roho ya aibu anaweza kukukamatia kwenye mazingira ambayo uko nayo. Bwana Yesu asaidie sana. Ukawa ni mtu ambaye ni maarufu na una jina zuri. Bwana Yesu asaidie sana. Watu wanakuja kwenye mazingira yale kutafuta nafasi katika maeneo fulani fulani, na wewe upo katika yale na unawakaribisha eneo la biashara. Unashangaa wanaingia siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, mwezi, miezi minne, sita, wameinuka, wewe uko pale pale. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hujawahi kuona kuna watu wametoa ndugu zao vijijini wakawaleta mjini, wale ndugu wakafanikiwa, wakaenda, lakini yeye akabaki pale pale chini, akabaki na aibu. Na sasa hivi uko katika mazingira magumu sana, hata unajaribu kuwafuata wale ndugu wakupe mtaji, wakupe nini, na hawawezi kukusaidia. Wanakuahidi na mwisho wa siku unasaulika kabisa, umebaki unawalaumu. Bwana Yesu asaidie sana. Umebaki kusema niliwapokea mimi mjini hawa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Mazingira ya kifamilia leo nalivua, leo nalikataa, leo nalipinga kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, nakata kamba ya aibu. Hichi kitu unaweza ukakiona ni cha kawaida sana katika maisha yako, lakini angalia waliowaleta mjini sasa hivi wana maprado. Bwana Yesu asaidie sana. Wana nyumba nzuri, wana viwanja. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini uliwakaribisha eneo la biashara na wako pale, na wewe uko pale pale, lakini wewe ni madeni yamekuandama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Yaani upo, hakuna namna unaona matokeo. Upo, hakuna namna unaona amani. Upo, hakuna namna unaona kusogea. Bwana Yesu asaidie sana. Umekaa kwenye mtaa, katikati ya mtaa umekalishwa, ni aibu iko pale. Kuna watu wamekuja pale mtaani wamejenga. Bwana Yesu asaidie sana. Wamekukuta pale, wamejenga vizuri, nyumba zote zina fence. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini wewe tu ndio umekaa pale na walikukuta pale. Bwana Yesu asaidie sana. Hujasogea, wako uko vile vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu baada ya ibada ya leo Mungu anaenda kuwainua. Kuna watu baada ya saa hii wanaenda kutolewa kwenye aibu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu, damu yako Yesu ya thamani ikanene mema jioni ya leo kwenye maisha yangu ya aibu ambayo ninapitia. Sema maisha ya aibu sio ya kwangu kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema maisha ya aibu sio ya kwangu kuanzia leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema maisha ya aibu sio ya kwangu kuanzia saa hii kwa nguvu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo Mungu akurudishe kwenye nafasi. Kuna watu wanaelewa hichi kitu. Nasema hivi, kwa damu ya Yesu aliye hai, leo rejea kwenye nafasi yako. Leo rejea kwenye nafasi yako. Sema tatizo lolote ambalo linanyemelea masaa haya ili linirudishe kule nilikotokea, na likataa, na ling'oa, na liharibu, na liangamiza kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa kurudi kwenye aibu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema natoka kwenye aibu kwa Na huyo mtu anaenda kupokea nguvu ya ajabu. Sijui unaweza ukanielewa hapo. Hebu turudie mara ya pili, umtolee Mungu sauti yako, kuna kitu anaenda kukifanya. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Tatizo lolote ambalo niko nalo sasa hivi, ambalo linapanga kunirejesha kwenye aibu, kunirejesha kwenye udhalilika, kunirejesha kwenye matokeo mabaya, hilo tatizo naling'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Hilo tatizo naliharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Hilo tatizo naliangamiza kwa damu ya Yesu aliye hai. Iwe ndani ya familia, iwe ndani ya mwili wangu, iwe eneo la biashara, iwe eneo nililojenga, iwe eneo ninalojenga, kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa, nakataa, nakataa. Ee Bwana Yesu, kama ulivyomfungua Raheli tumbo lake akaondoa aibu yake, leo leo Yesu aliyetokea Raheli akanitokee na mimi leo, akatokee kazi yangu, akatokee kwenye afya yangu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema tena amina na utafanikiwa. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kuna mtu anaelewa hapa? Kuna watu ambao wako hapa, Mungu amewakusudia jioni ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio unaweza ukanielewa. Hii wiki mwambie Mungu uliyemfungua Raheli tumbo na aibu yake ikaondoka, usinyamaze kimya kwenye maisha yangu. Kuna watu wanapona sivyo vya kawaida hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanapona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Chochote ambacho ninakifanya saa hii, iwe ni kampuni ambayo niko nayo, iwe ni cheo ambacho niko nacho ndani ya ofisi, iwe ni ndoa ambayo niko nayo, e Bwana Yesu, ninakataa leo isiwe ya aibu, cheo kisiwe cha aibu, kazi ninayofanya isiwe ya aibu, watoto ambao niko nao wasiwe ya aibu, mifugo ambayo niko nayo isiwe ya aibu, maendeleo ambayo niko nayo yasiwe ya aibu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema niko tayari leo, Yesu anifunike kwa damu yake yenye nguvu. Amen. Nisikilize, kuna watu wanapona magonjwa ya aibu. Kuna watu biashara ambazo zilikuwa ziwafanyie aibu, Mungu anaenda kusimama. Naongea na mtu ambaye yuko hapa. Aibu yako ni nini? Eneo lako ambalo linakutesa ni nini? Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu adui amekamata matumbo yao, amekamata matokeo yao. Mungu leo achie matokeo yako kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, leo nisaidie, adui aachie matokeo yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu matokeo yao yamekamatwa. Kila unachofanya kitokee kinakukandamiza, unarudi kwenye aibu. Kwa sababu gani? Matokeo yamekamatwa. Sio ngumu kuanza, utaanza vizuri sana, lakini saa ya kuona matokeo njia zimefungwa. Hii ni nini? Urudi kwenye aibu. Sio kwamba huna plan, una plan nzuri sana. Sio kwamba huahidiwi vitu, unaahidiwa vitu na watu sana. Hujawahi kuona kuna watu ambao kwenye familia watu wameinuka sana, wamebarikiwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Anakuahidi mambo makubwa mazuri, Yesu anasikia. Kuna watu wanapona hapa. Sema amina na ubarikiwe. Unaweza ukaendelea. Na sio mara ya kwanza kuahidiwa, ni mara nyingi unapata ahadi za nguvu. Wengine ni baba zao ndio uko na matokeo makubwa kabisa, lakini hukumbukwi, umesahaulika. Wengine hata ni mume wako kabisa, hukumbuki, umesahaulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema yoyote aliyeshikilia matokeo yangu, yoyote aliyeshikilia matokeo yangu, yoyote aliyekamata matokeo yangu, kwa jina la Yesu aliye hai, achilie matokeo yangu. Kuna matokeo ya mtu ameachiliwa. Usitulie, jipange na Mungu. Inahitaji Mungu atengeneze watu, watu wainuke kiroho, wawe na utulivu mkubwa, Mungu aseme nao. Maisha ya aibu sio maisha mazuri. Aibu yako ni nini? Masomo kila siku, kufeli mitihani. Mungu alimkumbuka Raheli. Mungu akukumbuke pale mitihani yako unapofeli kila itwapo leo. Mungu akukumbuke pale kwenye biashara yako inayopanda na kushuka kila itwapo leo. Mungu akamwondolea aibu yake. Aibu za watu wengi zimekuwa zikitesa maisha ya watu, zimetesa maisha ya watu. Aibu inaweza kukufanya leo ukawa na furaha, kesho ukawa na furaha, miezi 6 ukawa na furaha, miezi inayokuja unakosa amani kabisa. Aibu. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, niko hapa, niko hapa, niko hapa, sikia sauti yangu leo. Tusome kile kitabu cha Zaburi 44 mstari wa 15. Tusome.
Kitabu cha Zaburi sura ya 44 mstari wa 15, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mchana kutwa fedheha yangu i mbele yangu,
Unasikia, mchana kutwa fedheha yangu i mbele yangu,
na haya ya uso wangu imenifunika.
na haya ya uso wangu imenifunika.
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Watu wanaishi hayo maisha, fedheha, haya. Manake nini? Aina ya maisha unayoishi yanatengeneza aibu. Aina ya maisha yanatengeneza fedheha. Maisha unayoishi yanatengeneza haya. Elewa vizuri. Samahani, hebu rudia tena, sikiliza vizuri.
Amen.
Kuna aina ya maisha haya mtu anaishi. Rudia pale.
Nitarudia kitabu cha Zaburi sura ya 44 mstari wake wa 15 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mchana kutwa fedheha yangu i mbele yangu,
Yapo hayo maisha, watu wa Mungu. Tujifunze neno la Mungu. Ukielewa neno la Mungu utajua ni mahali gani unapitia na ujipangeje na Mungu. Na hapa ninapozungumza kabisa, kuna mtu anaona ndivyo alivyo. Bwana Yesu asaidie sana. Endelea pale.
na haya ya uso wangu imenifunika.
Haya ya uso wangu imenifunika.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sijui unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Ahimidiwe Mungu. Kuna watu Mungu anaenda kuwabariki kabisa. Maanake nini? Aibu ya maisha unayoishi yanatengeneza au yametengenezwa na hiyo haya ambayo Usipozikataa, usipoziombea zitoke kwenye maisha yako leo hii, kesho yako utaibika. Sijui unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Sijui utaibika kwenye nini? Utaibika kwenye kazi yako, utaibika kwenye ndoa yako, popote pale unaweza ukaibika kwa ndoto ambayo ni mbaya, unaweza ukaiotea wewe na ukaidharau. Usipokuwa makini na hiyo ndoto kwa maombi, utaibika. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana Yesu amenipa kibali, haiwezi kupita mwezi pasipo kuombea watu ambao wenye ndoto chafu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu ndoto nyingi chafu zimetengeneza maisha ya aibu ya watu, na watu wengi sasa hivi wanaishi maisha ya ndoto walizoziota. Bwana Yesu atusaidie sana. Wote mnaoa halafu mnaacha, hamwezi kuoa tena. Sijui kuna mtu ananielewa. Wengine mnazalia nyumbani, mnajikuta bado mnalelewa na wazazi, lakini mna watoto wenu. Sio kitu cha kawaida, unajikuta mzazi mmoja ndio analea mtoto. Nisikilize, roho za aibu zimepita kwenye maisha ya watu wengi sana. Leo hii unakuta familia nyingi mzazi mmoja ndio analea watoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Asilimia kubwa sana wamama wengi ndio wanalea watoto wao, au wababa wengi ndio wanakuta wanalea watoto wao. Yaani mzazi mmoja, badala ya kuwa wazazi wawili, unashangaa ni mzazi mmoja analea watoto na mume wake yupo. Bwana Yesu atusaidie sana. Au ni kuna mtu amezalishwa na hahudumii kabisa mtoto. Kuna mtu ananielewa jamani? Bwana Yesu atusaidie sana. Asilimia kubwa, hichi sio kitu cha kawaida mtu. Mungu hakuwa na huo mpango. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa bahati mbaya sana, roho ya aibu imekuwa ikitengeneza uchungu. Kuna mtu ananipata vizuri? Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na roho ya uchungu inakutengenezea upweke ndani yako. Naongea na hao watu, Mungu anaenda kuwaponya jioni ya leo. Sema, e Bwana Yesu, naomba unisaidie jioni ya leo. Unapotengenezewa upweke, unajiona umebaki peke yako. Kuna mtu ananielewa? Yaani unajiona uko peke yako. Na hapo ndipo penye mazingira mabaya na magumu sana ya kufanya maamuzi magumu kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema, e Bwana Yesu, maisha ya aibu sio sehemu ya maisha yangu kuanzia leo hii. Yesu, ninaomba unisaidie. Sema, e Bwana Yesu, maisha ya aibu sio eneo la maisha yangu. Ninaomba Yesu unisaidie. Sema, e Bwana Yesu, maisha ya aibu sio sehemu ya maisha yangu. Yesu, ninaomba unisaidie. Sema roho ya upweke, achia maisha yangu. Sema roho ya uchungu, achia maisha yangu. Kuna watu Mungu anaenda kuwabariki siku ya leo. Hili ndilo eneo unakutana na watu ambao wamejinyonga. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili ndilo eneo tunakutana na watu wengi wamekunywa madawa na wamekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili ndilo eneo ambalo watu wanaamua kujirusha barabarani na wanagongwa na magari na wanakufa. Watu wanafanya maamuzi magumu sana wanapokutana na majanga. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema, e Bwana Yesu, yeyote aliyenisababishia kuishi maisha ya aibu, e Bwana Yesu, Ninaomba unisaidie leo, hiyo roho ya aibu iniachilie kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wengi unawakuta wanajinyonga kwenye eneo hili, lakini chanzo ni watu walipewa roho ya aibu na shetani. Watu walitengenezewa roho ya aibu na shetani. Baada ya roho ya aibu kukua na kutokuchukulia serious katika maombi na kuiacha katika maisha yako, inatengeneza uchungu. Uchungu unatengeneza upweke. Unajikuta una upweke kwenye maisha yako, unajikuta unafanya maamuzi magumu sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui naongea na mtu. Sema, e Bwana Yesu, niondolee aibu leo. Sema, e Bwana Yesu, nikumbuke leo. Sema, e Bwana Yesu,